Tumsifu Yesu Kristo. Mwana mpendwa wa Mungu. Basi nikukaribishe leo tarehe 6 ya mwezi wa 7 tunapokumbuka maisha ya Mtakatifu Maria Goretti, binti mdogo mwenye umri wa miaka 12, lakini ni mtakatifu na mfia dini tena shahidi. Mtakatifu Maria Goretti, utakatifu wake unakuwa zaidi hasa tunapoona au tunaposikia maneno manne ambayo aliyasema Maria Goretti katika maisha yake kabla ya kifo chake, akiwa anautetea usafi wake wa moyo. Neno la kwanza alisema siji, akiwa anakaribishwa katika dhambi. Na neno la pili lingine alilosema sitaki kabisa, akiwa anabembelezwa zaidi kutenda dhambi. Lakini akiwa tayari ameshakwisha kujeruhiwa na yule aliyekuwa akihitaji kumtendesha dhambi ya kuvunja usafi wa moyo, Maria Goretti alisema katika maumivu makali, nimemsamehe. Na neno la nne, nitamuombea. Basi mpendwa mwana wa Mungu, Yesu alipokuwa msalabani katika maumivu yale, tunatafakari zaidi jinsi alivyozungumza, Baba uwasamehe kwa kuwa hawajui walitendalo. Ndio hali hiyo aliyokuwa nayo Maria Goretti, akimsamehe yule ambaye alimchoma visu na hatimaye ikapelekea kifo chake kupitia majeraha yale makali. Sasa katika maisha yangu, katika maisha yako, tunajifunza nini? Katika hali za dhambi tunasema nini? Tunasema tutafakari au nitaangalia au nitakuwaje? Tujifunze kwa mtakatifu huyu mdogo kusema kwa msisitizo na kwa herufi kubwa, sitaki, siji. Maneno hayo yatupatia nguvu zaidi ya kuepuka kishawishi cha dhambi. Lakini tunapokuwa katika hali za uchungu kupitia wale waliotuumiza au wale waliotujeruhi, tunasema nini? Tunawaombea nini wale ambao wanatuumiza na kutukwaza zaidi? Wakati mwingine wanaotupatia majeraha makubwa ya maisha yetu, tunasema nini juu yao? Tuseme kama Mtakatifu Maria Goretti, nimewasamehe, nimemsamehe, nitamwombea. Tukifanikiwa kuyaishi hayo katika maisha yetu, hakika nasi tunaweza tukajaliwa neema ile ya utakatifu, neema ya kuona uso wa Mungu ambaye yeye ni mtakatifu, ambaye yeye anasamehe hata katika hali ya maumivu. Yote hayo yanawezekana endapo tu tutakuwa watu wa sala. Tunaposikia habari za maisha ya Mtakatifu Maria Goretti, tunasikia kwamba alikuwa na bidii katika sala. Sala itatujengea uaminifu kwa Mungu, sala itatuondolea hofu katika dhambi, lakini sala itatujalia ujasiri wa kusema nimesamehe, nitamuombea. Kwa hiyo mpendwa wangu, tujitahidi kumwomba Mungu atujalie moyo wa sala, moyo wa kujitoa zaidi kwake, ili maisha yetu yawe sala na matendo yetu yawe matunda ya zile sala tunazozisali. Tumsifu Yesu Kristo.